Worship you, King of Glory. Worship you, Holy Lamb of God. I worship you, Jehovah. I worship you, mighty God. You deserve all the glory. You are worth all and exaltation. You are God forevermore. You never change, you never change. Hey, this day, oh God Almighty, have your way in us, have your way in us. I declare breakthrough in Jesus' name. I declare breakthrough over every service. I declare breakthrough over our lunch hour. Breakthrough, Lord God, over our kesha in the name of Jesus. I declare breakthrough over this day in the name of Jesus. The perfect will of God shall stand. I resist the enemy. He will flee, oh God, on my way. Not to stand our way. We resist every opposition. We destroy every handwriting of the enemy. That declare, Lord, Christ for elevation, Christ for breakthrough. I declare this day shall be great. I declare none of the schemes of the enemy shall stand, but your perfect, Lord God, shall stand over our life. In the mighty name of Jesus, we shall excel this day. We shall do well this day. I pray every business represented here shall profit. In the mighty name of Jesus, I pray, King of Glory, you shall show yourself well and mighty. I destroy every spirit of witchcraft wizard. I destroy every power of the enemy. None will stand, oh God Almighty. We subdue them under our feet and we take dominion wherever we shall be. I command every door that need to open, to swing open today. In the name of Jesus, I pray, King of Glory, that the every way that shall work for our favor. None will cut the evil words from the evil men. None will accept the spell of the enemy. But God will carry your word to fulfill it. In the mighty name of Jesus, I thank you and I give you glory. I declare this church maker shall be not blessed than that in Jesus' name. I worship you, Lord. I give you glory. I pray. Makareba Zokala. Yokopa I decree unlocking of every destiny. In the name of Jesus, every blessing belongs to us. I want to come for speedily, not to be delayed, not to be hindered from us. In the name of Jesus, I command every holy hand to loose. Eshakabanokaba. Yakopotiba, I declare this day shall be great, we shall prosper. I declare we shall be great. I declare this month shall be great. In the name of Jesus, for whatever you've been waiting for, Lord, let happen speedily. In the name of Jesus, whatever we could have accomplished 3 years, Lord Christ to accomplish this year. Let be done for the glory and honor of your name. You are faithful, you are mighty God. You are gracious, you are glorious. I thank you for the crusade on Kisumu. Oh, Shalebaroka, show yourself great and mighty. Thank you for the great things happening. Inua sauti yako uambie hiyo crusade, shukuru Bwana kwa mambo makuu yanatendeka. Hata Bwana kwa siku ambazo zimepata, ukuu wako ukaonekana, uwezo wako wa ajabu ukiponya, ukikomboa, ukiweka mateka huru. Bwana, mtie mtumishi wako mafuta mabichi. Hey, naomba Bwana ukalete wengi na ukavute wengi kwa ufalme, kwa utukufu wa jina lako. Tukuza na kuheshimu, mapenzi yako yatimie, ufalme wako ukainuliwa Bwana Kisumu, kwa utukufu wa jina lako. Nakushukuru na kuinua Bwana, na zote nafikia zitadumu kutukuza. Oh, uhimidiwe Mungu mkuu, wewe ni wa thamani, tunakupenda Bwana na kutukuza mfalme mwema. Naomba Bwana nikishiriki neno lako, tie mafuta mabichi, nipe usemi na jina lako likatukuka. Nakupenda, tunakuheshimu, hakuna aliye kama wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya ushindi na shangwe na vigelegele. Hallelujah. Wewe ni zaidi ya mshindi. You are more than a conqueror and God is able. One, two, three, go. And God is able. All grace and power towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Hiyo ni sehemu yako.
Kwa jina la Yesu Kristo. I want us to appreciate the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu in honor of the grace of God. Amen. We shall forever be grateful for gifts of such parents to God. Amen. Na kwa jirani yako ambaye amefika ni shujaa. Mashujaa huanzisha na wanamaliza, hawazimii katikati. Maandiko nasema yule ambaye anazimia hata wakati siku ya taabu nguvu zake ni kidogo. Na kwa hivyo mashujaa wanaanza na wanamaliza, na wewe unamalizia kwa ushindi sababu wewe ni shujaa. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Keep on winning. Usiangalie wale ambao wana quit. Quitters never win and winners never quit. Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie makofi mazuri, ni wa kimataifa hawa. Nasema wapigie makofi ya kimataifa, ni wa mataifa. Amen. Glory to God. Naomba tuketi vizuri. Na Bwana atubariki. Naweza tukaketi, asante. Study this book of instruction. 1, 2, 3, go.
Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night.
So you will be sure to obey everything
written in it.
Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Glory to God. I want to begin somewhere, but let me read a scripture here in book of John, the book of John, chapter 13, verse 34. John 13:34. A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. By this shall all men know that you are my disciples, if you have loved one another. Chapter 15, verse 7. Abide in me, and my word abide. If you abide in me, and my word abide in you, you shall ask what you will, and shall be done unto you. Herein is my Father's glorified, that you bear much fruit, so shall you be my disciples. And the Father has loved me, so have I loved you. Continue ye in my love. May the Lord bless the reading of his word. Tumekuwa tukiongea kuhusu upendo wa kwanza, na ningependa nikukumbushe kwamba maandiko inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13 kwamba and now abide faith, hope, love, these three, but the greatest is love. Nikakwambia Bwana, maandiko inasema 1 John chapter 4 verse 19 kwamba Mungu ni upendo, na yule ambaye anakaa ndani ya Mungu anakaa kwa upendo. Na kama yule ambaye anakaa kwa Mungu anakaa kwa upendo, maandiko inasema kwamba acha nisome, inasema we loved because he first loved us. Tunampenda kwa sababu alitupenda kwa verse 6, chapter 4 verse 16 nasema God is love, and whoever abides in love abides in God. Kwamba Mungu ni upendo na yule ambaye anakaa kwa upendo anakaa ndani ya Mungu. Na hapa nikuambia tunajua by faith mambo makubwa yanatendeka, na maandiko nasema pasipokuwa na imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Lakini apostle, kuna mtume, kuna kitu anatufundisha, anatuambia mambo matatu ambayo ni nguzo yanasimama, na anasema mojawapo ni imani, namba 2 anasema ni upendo, namba 3 anasema tumaini. Na anasema kati ya haya matatu ambayo ni nguzo, ile ambayo ni kuu zaidi ni upendo.
Nikakwambia kwamba imani ni kama nanga ya mahali unaenda, na kama imani ni nanga, hope, tumaini ni future ama ni kile ambacho unaona ndio uende, na ile driving force ni upendo utakusukuma ndio uweze kwenda. Na kwa hivyo angalia hapa, huu upendo ni wa kuendelea, na huu upendo unatokana na Mungu. Anasema yule ambaye hana upendo hawezi kuwa na Mungu, kwa maana Mungu mwenyewe ni upendo. Na angalia vile Yesu anasema hapa, anasema hivi chapter, anasema hii ndio amri mpya nawapa that you may love one another as I have loved you. Nawapa amri mpya, mpendane nyinyi kwa nyinyi kama vile niliwapenda. Na anasema kwa maana Mungu ni upendo, yeye anakaa ndani ya Mungu, he abides in God, na anatuambia tukae na sisi ndani yake. Okay, tafika pale. Nasema this new command I give unto you, that you love one another as I have loved you. Nasikia na nisaidie please. As I have loved you, that you also love one another. Verse 35 nasema by this, kwa kupitia haya, kwa kupitia kupenda mmoja mwingine, kupitia kumpenda ndugu yako, nasema shall all men know that you are my disciples and if you love one another. Ni kupitia kupenda wapendwa, asante, ni kupitia kuonyesha upendo kwa wapendwa kwamba ulimwengu ama watu wote watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Na anasema baada ya hayo inasema if you abide in me, kama mtakaa ndani yangu. Kumbuka yeye amekaa ndani ya Mungu. If you abide in me and my word abide in you, verse 7 of John chapter 15, nasema then shall you ask whatever, utaomba chochote na utafanyiwa, kwa sababu umekaa ndani yangu na mimi ndani yako. Na ukumbuke anasema yeye anakaa ndani ya Baba. Na kwa hivyo kama utakaa ndani ya Yesu na ushike neno lake, taka tuangalie verse vizuri. If you abide in me and my words abide in you, you shall ask what you will and it shall be unto you, it shall be done unto you. Sasa angalia hapa pale nyuma inasema aje? Acha turudi to verse 34 chapter 13. My new commandment I give unto you. Kwa hivyo wakati anasema my word abides in you, the word of God is law, is a command, ni amri. Na hiyo amri inatuonyesha hapa 34 kwamba nawapa amri mpya. Hiyo amri mpya ikikaa ndani yenu, among many others you shall ask whatever and shall be done to you. Na ile amri mpya kwanza anatuambia love one another, kwa maana kupitia kumpenda mmoja kwa mwingine, anasema pale ndio ulimwengu utajua, watu wote watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Na anaendelea kusema kwamba kama mtakaa na mtaomba chochote na itafanyiwa kwenu. Nasema here is my father, kupitia hayo baba yangu atatukuka ama atapokea utukufu. Hivyo ndivyo Mungu wa Baba anasema. Kwa hivyo kwa hivyo utukuzwa baba yangu. God is glorified when, anasema maandiko yanasema verse 8, here is my Father is glorified that you may bear much fruit and so shall you be my disciples. Kwa maana hivyo ndivyo Bwana utukuka ama upokea utukufu zaidi, ili mkiwa wanafunzi wangu na ili muzae matunda mengi na muwe wanafunzi wangu, that you may bear much fruit, so shall you be my disciples. Kwa hivyo wale ambao ni wanafunzi wa Yesu, wale ambao mwanafunzi ni yule anafundishwa ile kazi mtu fulani anafanya na anaifanya sawasawa na vile mwenyewe angeifanya. Na kwa hivyo nisingependa uonekana kwamba wakati tunaongelea watu ambao walikuwa na wakapita, tunaongelelea wewe. Sema amen.
Amen.
Ile kazi Bwana anafanya, anasema I go to my father.
But you shall do even greater. Na kwa hivyo anamaanisha kwamba utakuwa mwanafunzi mzuri ambaye atatenda ile kazi alitenda na hata zaidi, kwa maana amekupea huo uwezo. Na kwa hivyo anasema wakati una mavuno mengi, yeye anapokea utukufu. Utafanyika mwanafunzi wake na anapokea utukufu. Anasema as the Father has loved me, kama vile Baba amenipenda, so have I loved you. Amen.
Amen.
Alafu anasema continue ye in love. Baba amenipenda na mimi nimewapenda, na nyinyi muonyeshe the same. That which I have received from my Father, I have duplicated to you. You do it to the others. Amen.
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 Na anasema kwamba mkifanya hayo, anasema then you anasema you anaendelea kuelezea kile kinatendeka watu wakiwa pamoja. Number one, kunakuwa na matunda, na matunda ambao ni matunda mengi, na inamaanisha fruitfulness sababu ya upendo. Na verse 16 anasema you have not chosen me but I have chosen you. Aha. And ordained you, nilikuchagua na nikakupa kazi, that you should go and bring forth fruit, ili utoke na ulete matunda ama ukazae, na ili matunda yako yaweze kudumu. Anasema baada ya pale, chochote ambacho utaomba kwa Baba yangu in my name, kwa jina langu, he shall give unto you. Nataka uone mambo kadhaa hapa. Wakati hizo anasema abide in me and you and my word in you. Anamaanisha kwamba tukae ndani yake, neno lake likae ndani yetu, kwa maana Baba alimpenda na yeye akatupenda. Tukiwa tumeunganika na hiyo ufahamu, anatuonyesha kwamba tutaweza kufanya mambo makubwa, kwamba tutakuwa na mazao, na yale mazao, yale matunda ambayo tutakuwa nayo yakisimama, anasema kisha tuombe chochote tunataka na tutafanyiwa. Kwa hivyo nilikwambia the promises of God are yes and amen. Na kila wakati ukisoma neno la Bwana, nataka huo unasoma ukitafuta ni ahadi gani imepeanwa pale. Kwa maana ukijua ile ahadi utakuwa unajua kuna there is a promise, but how do I get that promise? How will I bear much fruit? How will my fruit remain? The key word inaanza kwa upendo. To love your brethren. The key word inaanza kumpenda Mungu na kisha we love one another. Mahali ambapo kuna upendo, kuna there's unity. In fact, wawili hawezi wakaenda kama hawajakubaliana. Na kile ambacho kinafanya watu wakubaliane ni upendo. Amen.
Amen.
Upendo ndio unafanya watu wakubaliane na waende pamoja. Hata hao wawili ambao tunaambiwa hawezi wakaenda pamoja isipokuwa wakubaliane. Na kwa hivyo kama hawezi enda pamoja isipokuwa wakubaliane, ni upendo utawasababisha wakubaliane. Na huo upendo Mungu anatufundisha ama anataka tujue. Ningependa kila mtu ajue ni kitu ambacho kinafaa kizalike. Hii haina kuact. Hii haina kuact, mpendwa. Acha niwaambie ukweli. There's a lot of gimmicks in the church, acting like, lakini Mungu ni halisi. Hana acting. Na inakuwa ni michezo. Na Mungu akiona mchezo anaangalia mpendwa, anasema umeonyesha love kweli? Sema you are acting. Anaiangalia inatoka kwa moyo. Whatever you are doing, what is the motive? Lakini wapendwa, hey, let us show love. Anatokea na mia asaidie mtu sababu ako na shida, ako hospitali. That is being real. Really? Hiyo ndio love, hiyo ndio ilisababisha Yesu akufe. Ili you show love to the heart. Hata watu ambao hawana chakula, mtu analala. Do something. Na wengine ni wapendwa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Upendo unapenda hata wakati.
You don't need to have much. Na pia you don't need to ngojea wakati mtu ako pale ambao hata hajitambui ndio unaenda kumuonyesha upendo. Muonyeshe upendo wakati anauona. Amen. Wakati the love, hata kule kumwambia come let us pray together. Hata tukutembelee tukutie moyo. Hiyo biashara yako tutakuja hapo tushikane mikono, lazima iende upeo mwingine. Kule kumuona aendi njia sawa, unamwambia hii si sawa. Unamrekebisha kwa upendo. That is the real love. Lakini mara nyingi tukisikia upendo tunasikia ni kwenda kuangalia mtu mgonjwa, ni kwenda kusaidia mtu azike. Hiyo iko tu tertiary, hata si secondary, iko mbali sana. The real love inaanza tu wakati hata bila anything tangible. That is the love. Wakati Mungu alitupenda, hakutupea pesa, hakutupea nini. He gave his son, he died for us that we may have access to him. Number one, tumfikie Bwana. Sababu tukiwa na fellowship hapo ndio upendo unaanza. Amen. Na inatoka kwa moyo. Ndio maana Yesu anasema hivi kwamba kuna watu watatokea mbele zake, lakini akiangalia kama walikuwa na hiyo DNA ya upendo ikipotea, akawaambia depart from me you workers of iniquity. Na anaanza kuwaambia nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula. Nilikuwa na kiu, hakunipa maji. Imagine maji, the cheapest. The cheapest. Kwa hivyo hiyo anajaribu kuonyesha nini? Even the cheapest. Even naamini kuna maji, hata mtungi wa maji sasa hii kuna kwingine inauzwa kwa shilingi 5. Kama ni ya chumvi. Na kuna kwingine inauzwa 30 kama ni fresh salmon. Kwa hiyo inakuonyesha the least au cheap. Sasa nikuambie jambo. Kuna mtu aliambia the cheapest thing on earth is water. Na nikatafakari sana aliniambia nini? The cheapest is water. Kaniambia hata hiyo unauziwa 20 ni packaging unauziwa. Maji is never expensive. Na kwa hivyo kila mara nikisoma hiyo basi nasema I was thirsty. Huwa na hiyo nakumbuka hiyo statement kwamba ni kitu ya ambao kulingana na Mungu haifai kukosekana. Lakini angalia hapa maandiko inasema hivi kwamba tusiwe na deni na mtu yeyote isipokuwa deni moja ya upendo. Jambo moja ama deni moja ambao hauwezi ukalipa ikaisha. Ajua Romans chapter 13 verse 8. Unajua wale ulipa ndwari waambiwa ndwari haishi, mali haishi kulipa. Lakini hapa Mungu kuna kitu anatufundisha. Yesu kuna maandiko, kuna kitu anatufundisha kwamba kuna deni moja hauwezi ukalipa ikaisha, inaitwa deni ya upendo. Nasema alafu nasema owe no man anything, usimdai mtu chochote isipokuwa deni ya upendo. Kwa hivyo hiyo ni deni ambayo hakuna mpendwa ambaye anaenda mbinguni anaweza akaikwepa, ambaye anaweza akailipa. Yaani kumaliza kuilipa ni wakati utakuwa duniani. Acha nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Dorcas. Alionyesha upendo, anawatengezea wamama vitu. Hakuwa anawauzia, anawatengezea out of love. Inanikumbusha jambo, acha nikupe kwa ushuhuda. Wakati nilikuwa mdogo, kuna bwana mmoja alinipenda tu bure. Alikuwa ananitengezea tu vitu tule twa kucheza, ananiletea kila siku, kila siku. Nikiamka napata uta na tu vitu. Mimi nikibeba hata sijui nilikuwa napotezea wapi kila kitu. Yeye anatengeza asubuhi, kitambo niamke napata ameniletea. Hiyo ni nikiwa tenda age hiyo miaka sijui ni miwili ama mitatu, sababu nikienda nalo nilikuwa sirudi na chochote. Lakini asubuhi nikiamka naipata, nashangaa imekujaje na sikukumbuka nikileta. Kumbe nikajua baadaye alikuwa analeta kila siku, kila siku, kila siku. Hiyo inakuambia nini? Hakuwa analipwa. Kuna kitu ilimtrigger, ilikuwa inamfanya tu alete. Amen. Na kwa hivyo hiyo ndio upendo ambao tuna Mungu wakati anaongea upendo kwa wapendwa, anatarajia kitu ambayo iwe inakusukuma kila wakati, you to do something to someone, to To live a life somewhere, kusaidia mpendwa unconditionally. Kama huyu bwana angekuwa anaangalia condition yangu, sababu kila siku nikienda nao hata sijui nikiketi mahali nimesahau, lakini yeye ako pale sawa, anatengeza. Hivyo ndio ilikuwa Dorcas, anatengezea wamama, anamletea mama, barikiwa na hii. Wamama wanafurahia, wamama wanafurahia. Lakini angalia wakati aliaga, kazi yake ilimuongelelea. Kazi ambayo alifanya out of what? Out of love. Na ikabidi afufuke. Kwa hivyo jambo ambalo unafanya kutoka kwa upendo ni matarajio ya Bwana. Kuna maombi mengine wakati inaombwa mbele za Bwana, mbingu lazima inajibu kwa haraka. Kwamba hii maombi Petro anaomba inakuwa rahisi. Kwamba God, we know you are, you, God, we know God is love. Akimwambia tunajua Mungu wewe ni upendo. Huyu mama ameonyesha upendo. Hawezi akatuacha sahihi. Akimuita Dorcas anafufuka. Why? Kile ambacho amefanya, yani moyo wake, yani condition of her heart. Ule upendo ameonyesha kwa wengi. Angalia hapa, principle sowing and reaping. Ule upendo ambao amepanda kwa mioyo ya wengi, hawasikii kumwachilia, wanamulilia. Na sababu ya kila mtu anakuja na heartbeat kwamba this is a sign of love, this is a, she can't leave us out. Hiyo imani, huyo msukumo ukasababisha mtume amuombe na akafufuka. Lakini angalia, kuna watu wengi walikuwa wamekufa hiyo siku. Ama kuacha niseme vizuri, kuna wakati walikufa huyo mwaka. Kuna watu tu walikufa huo mwaka na wakazikwa. Naamini Anania na Safira wako huo mwaka, naamini. Lakini kuna watu walikufa na wakazikwa. Lakini huyo, sababu kuna kitu ilikuwa unique. Akasema huyu si kama wengine. Nini hicho? Upendo. Kwa hivyo ukitambua hiyo, kila mara utaanza kujioji. Napenda vile Apostle Paul anasema kila mtu na ajioji, sababu unaweza ukahubiriwa, hata pastor mwenyewe anaweza akakuhubiria, lakini kuna nafasi ya kila mtu kujioji, sababu sisi wote tutatokea mbele za Bwana siku moja. Na tukitokea, maandiko inatuambia kwamba jinsi mtu ugawanya kondoo na mbuzi, hakuna mtu anaweza make mistake. Hivyo ndivyo Bwana atagawanya mataifa yote, yatatokea, kisha atawagawanya kama vile kondoo ugawanywa na mbuzi. Na atawaambia kondoo ambao watakuwa mkono wa kulia, ingieni kwa ufalme. Wale wengine atawaambia ondokeni muende kwa jehanamu ambao umetengezewa shetani na malaika wake. Hata in fact anasema atawaita the cursed, waliolaaniwa, na atawaambia ondokeni, na wataanza kujiqualify, wataanza kupeana mambo ya qualification, lakini qualification ya Mungu atakuwa anaangalia ni ya upendo. Acha nikuonyeshe jambo. Kuna mambo matatu, kuna maswali matatu tutaulizwa wakati tutatokea mbele za Bwana. Je, uliokoka? Niliokoka ndio niko hapa Bwana. Namba 2, swali la pili, ulifanyia nini kile ambacho ulipopokea wokovu? Ulijua hii maandiko ambayo inasema that which you receive commit to the faithful. Hiyo itakuwa swali ya pili. Je, ulionyesha upendo kwa wengine? Ndio maana ukisikia tuko na nafasi ya kwenda kuonyesha watu upendo, mtu ambaye anaangamia, don't trivialize it. Bwana asifiwe sana.
Amen.
When you trivialize which God has so exalted, huwa kwa shida kubwa sana. Huwa kwa shida kubwa sana. Imagine Mungu Yesu mwenyewe anaongea hapa na hawa nini, anawaambia love one another. Ako karibu kwenda mpaka Petro akamwambia unaenda wapi? Lakini akamwambia kile ambacho kitawafanya msimame, sababu mimi nitaenda. Kutatokea na persecution udhia, lakini kile ambacho kitawafanya msimame, kutatokea misukosuko, lakini kile ambacho kitawafanya msimame imara, upendo utawasimamisha. Loving one another, kupenda mmoja kwa mwingine.
Misukosuko ikija, mtasimama imara. Haleluya.
Amen.
Na wewe kila mara tukionyesha upendo, hata wakati sasa nikwambia, hata ufanye malizi hapa, ukionyesha watu upendo, ama tukiwa na upendo tutakuwa na umoja. Tukiwa na umoja, umoja ni nguvu. Amen.
Amen.
Hata adui akija, unajua kama mtu ako isolated anakuwa vulnerable to the attack of the enemy. Lakini wakati ambapo tuko pamoja, acha nikwambie, mimi nimekulia bara na kuna sijui nitawaita wanyama. Hii inaitwa sijui group inaitwaje, rodents hiyo hizo. Unaweza ona nyoka amekuja ameuma mmoja, wengine watakusanyika hapo, wataua huyo nyoka hata kama wanatoshana, watamua sababu wamekusanyika in love, kisha wanakonjolea huyo mwingine mpaka anapona. Hao ni rodents. Na sasa maandiko inatuambia hivi, tujifundishe na hata hao wanyama wadogo. Sasa si hao, nasema wale chungu chungu wanafanya kazi yao kwa umoja na kwa bidii, hawana kiongozi, lakini wakianza nasema they store in some, wanafanya kwa umoja. Ukiona mmoja ametembelea, wote wanatembelea pale, wanafuata. Hiyo ni unity, umoja. Na nini inaleta umoja? Lazima kuna upendo pale. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ukanjaze moyo wangu na upendo wa kweli, nikajue jinsi ya kufanya kila wakati, hata siku nitakapotokea mbele zako nikakubalike, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu, ukajaze moyo wangu upendo wa kweli, ukajue jinsi ya kufanya kila wakati, hata siku nitakapotokea mbele yako nikakubalike, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Nipende uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Inua sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mtoaji, panua mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Siku ya leo ikaleta baraka kuu kwa watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Mtolee Bwana